Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Yaani hata siamini kama uko hai.
Kivipi? Wewe nichanganye.
Ina maana wewe ukumbuki kama ulikufa?
Kufa?
Ndiyo.
Mimi? Awe. Hapo hapo leo katika siku ambazo leo inakuwa kidogo nachanganya mada mke wangu ni leo. Swala la kufa mimi kwanza sina tabia kufa kufa unaponiona. Na swala la kufa sizungumzie karne hii. Labda hiyo nyingine mimi siwezi nikafa kizembezembe.
Basi ulikufa ukawa unatoa harufu hapa mtaani kote, majirani wote walikuwa wamemwagikana. Tena ulikuwa unatoa harufu kabisa. Alafu mbaya zaidi, mwenye aliamuru kuwa usizikwe mpaka uoze utoe mafunza, maana au mafunza alikuwa na shida naye.
Mwenye huyu huyu?
Ndio. Mume wangu. Usilie basi. Usilie mume wangu, na mimi utaniliza. Usilie. Nyamaza basi, usilie. Usilie mume wangu, yamepita. Nyamaza. Hapo cha kushukuru kuna kijana alipita akakusaidia. Usilie.
Kwa mimi kwangu mimi nilikufa nikafufuliwa.
Ndio, ila umesaidiwa na yule kijana.
Kwa mimi sifi tena.
Haufi tena mume wangu.
Kwani mke wangu?
Kweli haufi tena. Unacheka nini sasa?
Niache kwanza mke wangu, leo nina furaha. Leo birthday yangu ya kuzaliwa. So nimezaliwa tena upya. Na mami nimepigwa window tena. Sifi tena mimi?
Kweli ufi tena mume wangu.
Siamini tena. Basi niache kwa naenda huko, kuna sehemu naelekea kwanza mara moja.
Sasa unaenda wapi?
Nakuja mke wangu, usio na wasiwasi. Nakukuta. Chemsha tu miogo hiyo, nitakukuta.
Haya, usichelewe.
Ah, sawa. Utukuzwe mwenye Dinyelo. Mwenye Dinyelo, nimekuja kukupa taarifa. Wale funza ambao uliwaagizia wamejaa sana nyumbani kwangu. Nilikuwa nakuomba chukua chawa wako waje kuchukua funza nyumbani kwangu. Utukuzwe mwenye nda. Hapana. Utukuzwe mwenye Dinyelo.
Utukuzwe.
Wewe mbwa, unaweza kuniambia kitu gani kimemponyesha huyu?
Kwa kweli sifahamu mwenye. Nimeamka tu asubuhi nimemkuta yuko vizuri.
Unajaribu kunidanganya, si ndio?
Hapana mwenye, ukweli ndio huo.
Nakupa mambo mawili. Uniambie ukweli ama nikuroge.
Ukiniroga utakuwa unanionea mwenye, ukweli ndio huo.
Sasa nakwenda kufanya uchunguzi. Nikigundua mmekwisha.
Utukuzwe.
Mwenye Dinyeru.
Mwenye Dinyeru, nimepata taarifa kuna kijana mpita njia ndiye aliwaokoa wale uliowaroga.
Wewe umezipata wapi hizo taarifa?
Nimezisikia baadhi ya wanakijiji wakiwa wanaliongelea hilo.
Safi sana. Safi sana.
Wewe ni nani?
Wow. Kabla sijakujibia mimi ni nani, naomba unijibie maswali yangu. Kati ya wale watu waliosaidia kule kijijini, kuna yeyote ndugu yako?
Ah. Kumbe ndio mtawala katika kile kijiji eh? Sikia nikwambie. Nimepewa makarama na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoteseka kwa ajili ya ushirikina kama wa kwako. Hivyo basi, wewe ni nani ambao unaniuliza maswali ya kipuuzi kama hayo?
Wow. Kwa majina naitwa Mwenye Dinyeru aka Kenge Maji aka Batamzinga aka Nankwala Kwasa.
Sikia nikwambie, unijui sikujui. Alafu siwezi kupoteza muda kuongea na mtu mpuuzi kama wewe. Naomba nipishe njia niondoke.
Kijana mbichi. Sasa ngoja nikupige na kitu inaitwa Komasava. Wow. Hiyo inaitwa Komasava. Sasa ngoja nikupige na kitu ya misomisondo. Wa misomisondo. Umepigaje hapo?